Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Niwakaribishe mbele za Mungu tena siku hii ya leo. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Ametupa nafasi tena tuweze kukutana mbele zake. Bwana wetu Yesu asifiwe. Naomba tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu, lakini kabla sijasoma niwaletee salamu za mama. Mama amewasalimia, yuko safari, amesafiri, alienda Sumbawanga kumsalimia mama Mwilawa kule. Wangapi wanafahamu mama Mwilawa? Yuko kule. Mungu ni mwema. Miongoni mwa watu tulikuwa nao mahali hapa, na mimi kama mimi nafurahi kwa sababu napotamka matamko nikaona Bwana anawafanyia watu wake, nashukuru. Kwa katika mwendelezo wa kwenda kuwabariki, Mungu aliwainua. Alikuwa mwalimu alikuwa mkuu wa shule ya sekondari inaitwa Mawe Matatu. Mungu akampandisha kwenda kwa afisa elimu kule. Kwa hiyo yuko kule na Mungu anambariki, kazi yake inaenda vizuri kule. Kwa hiyo mama ameenda kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anawasalimu sana. Hata asubuhi tuliongea, tuko pamoja. Na pia kwenye kanisa lililoko kule wampa heshima ya kuhudumu kwa neno asubuhi na jioni. Kwa hiyo bila shaka yuko kwenye huduma sasa hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Pastor Happy naye amesafiri pia, yuko Dar es Salaam. Lakini kipekee nimefurahi sana kuwa na wewe kibinafsi kwenye nyumba ya Mungu, kwenye ibada hii. Jisikie uko mbele za Bwana na nyumbani mwa Bwana. Jisikie umekaa mahali ambapo wewe ni mtu sahihi kwa hapo. Kanisa hili kila mtu anafaa. Kama shetani alikudanganya kuna watu hawakupendi, tunakupenda sote, na hata kama wasingekupenda wote, mimi ninakupenda na Yesu anakupenda. Huna sababu ya kukata tamaa. Haleluya. Mwambie jirani yako, hata kama wote hawakupendi, kama mchungaji ananipenda, kama mchungaji anakupenda na Mungu anakupenda, wasiwasi wako nini? Haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani wewe unahitaji kupendwa na kila mtu. Kuna watu ambao tunaita key people, watu ambao ndio ufunguo. Yaani akikupenda mwingine hakutishi. Sawa sawa. Akikupenda huyo wengine wasikutishe. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini bahati nzuri hakuna asiyekupenda hata hivyo. Haleluya. Kuna wakati mwingine tu ni shetani na kudanganya, kuna watu hawakupendi, lakini ukweli hakuna asiyekupenda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo una amani. Wangapi wana amani? Wote wana amani. Uko tayari kusikia neno la Mungu sasa? Uko tayari kusikia neno la Mungu? Hili neno limetoka moyoni mwa Mungu, amenituma niliseme hili, na sio kwamba mengine nasema yatoki moyoni mwa Mungu. Mimi yote ninayosema natoka moyoni mwa Mungu, na hili ninalo ni miongoni mwa maneno yametoka moyoni mwa Mungu na amenituma niyaseme. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kichwa nitakachoita nitaita tuepuke tabia ya miiba. Miiba mnaijua? Andika hivyo, tuepuke tabia ya miiba. Au ukitaka kuweka Kiswahili kingine unaweza kuandika tusiwe na sifa za miiba, tabia za miiba au sifa za miiba.
Miiba ina sifa fulani hivi kimaandiko ina sifa zimetajwa kimaandiko, sio kibiolojia, kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpanzi alitoka kwenda kupanda, mbegu zikaanguka kwenye nini? Achia mbali mwamba na vitu vingine, tuko kwenye miiba, zikaanguka katikati ya nini? Nini kilitokea? Zikasonga, ile mbegu haikuzaa kwa sababu ilidhoofika. Yesu alipotafsiri akasema hiyo miiba ni nini? Shughuli za dunia pamoja na udanganyifu wa mali. Sasa hiyo sizungumzi leo kwa sababu Jumatano ninafundisha somo linaloitwa uongo. Uongo ni nini? Siwezi kuahidi nitazungumza Jumatano hii au ile nyingine, lakini kwenye Jumatano mojawapo nitazungumza kitu kinaitwa namna mali zinavyodanganya. Kuna kitu kinaitwa udanganyifu wa mali. Sasa nitawafundisha lugha ya mali zinavyojua kutengeneza lugha inafanana kama ya kweli lakini ya uongo. Inaitwa uongo wa mali. Udanganyifu manake uongo. Uongo wa mali. Mali huwa zinaongea, na zikiongea haziongei kweli, zinadanganya. Na kuna watu wameshadanganywa, na hata humu ndani kuna watu wanaendelea kudanganywa na mali. Sasa hiyo sisemi leo, hiyo tutaongea siku nyingine. Mwambie jirani yako usikose Jumatano. Upase kukosa Jumatano. Haleluya. Uongo wa mali. Lakini leo nasema miiba. Miiba imefananishwa na uongo wa mali. Anasema zilianguka kwenye iba. Yesu alipotafsiri akasema udanganyifu wa mali ndio miiba. Sasa Jumatano hiyo utaelewa vizuri ni namna gani lugha ya mali inavyoweza kukuchoma ikawa miiba na ukachomeka. Lakini leo nataka tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 8 mpaka 18. Kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 8 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikawaambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wanamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mtini, hapo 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 mzeituni umekataa, ikaenda kwa mtini. Sasa we mtini, tunaomba wewe tukutie mafuta uwe mfalme wetu, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya miti? Na umekataa. Kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe mzabibu utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu, niende nikayongeyonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti ikauambia mti wa miiba, sema mti wa miiba. Ikauambia mti wa miiba, njoo wewe ukatawale juu yetu.
Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwani juu yenu kweli kweli, basi njoni mtumaini kivuli changu. Ni mlishawahi kukutana kivuli cha miiba? Miiba inaambia miti njoni mtumaini kivuli changu. Ulishawahi kuona miiba ina kivuli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, yaani mkikataa kuja kunitumainia kivuli changu, moto utoke katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni. Basi sasa ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme, na ikiwa mmemtendea mema Yerubaali na nyumba yake na kumtendea kama ilivyostahili mikono yake, na kwa maana baba yangu aliwatetea ninyi na kuhatirisha uhai wake na kuwaokoa na mikono ya Midiani, nanyi mmeinuka juu ya nyumba ya baba yangu hivi leo, nanyi mmewaua wanawe watu 70 juu ya jiwe moja, nanyi mmemtawaza Abimeleki mwana wa kijakazi wake awe mfalme juu ya watu wa Shekemu, kwa sababu yeye ni ndugu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeishia 18, lakini hakuna kituo kikubwa, kwa hiyo maana yake hii sentence paswa kuendelea, lakini mimi naishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii story, mfano wa miiba kutawala, unatokana na habari ya familia moja ya mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon mnamjua kwenye kitabu cha Waamuzi, jinsi ambavyo Mungu alimtembelea kwa njia ya malaika, akampa maelekezo, akaenda akapiga Wamidiani, akashinda, akaokoa wana wa Israeli kutoka katika mateso ya Midiani. Sasa maisha ya Yerubaali ambaye ndiye Gideon, Yerubaali ndiye Gideon, yaliendelea. Baada ya ushindi ule akawa maamuzi wa Israeli kwa miaka mingi. Akazaa pia watoto wengi, watoto 70. Lakini miongoni mwa watoto kulikawa na mmoja, si miongoni mwa hao 70. Huyu alizaliwa peke yake na kijakazi, alimzaa kwa kijakazi, anaitwa Abimeleki. Abimeleki huyu alipoona baba yake, yani Yerubaali ndiye Gideon, amekufa, akajua sasa utawala unahamia kwa nani? Mimi mtoto wa kijakazi au hawa watoto halali wa baba huyu? Akajiona kama hatakuwa na sifa na yeye ana tamaa ya kuwatawala. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa akaenda huko kwa wajomba wake Shekemu, huko huko alikozaliwa mama yake, akaambia hivi, ndugu za mama yangu, wajomba na watu wengine, mababu na wengine wote mnaomhusu mama yangu, mnakubali kabisa wale jamaa wa watawale, na mimi nipo ndugu yenu, mnakubali? Akawashawishi, mwisho akaona point, hatuwezi kukubali watutawale wale, na wewe ni ndugu yetu, mtoto wa Yerubaali, wewe ndio unatakiwa kutawala badala baba yako. Sasa tunafanyaje ili tutawale, wewe utawale, utaratibu tuwaue wote wale. Kwa wakatengeneza maasi fulani, wakaenda wakakamata wale watoto 70 wa yule mzee wote, wakawalaza juu ya jiwe, wakawaua juu ya jiwe moja. Maana yake nadhani walikuwa na walaza wanakata vichwa. Kumbe mdogo wao anaitwa Yothamu amejificha na hawakugundua, akawa amejificha. Basi wakajua tumemaliza kazi, wakatangaza ufalme, utawala wa nani huyu Abimeleki. Yule bwana aliyejificha siku moja kaenda sehemu akajificha juu ya kilima fulani kirefu, anajua nikiongea hapa kila mtu atanisikia. Kapaza sauti akasema maneno hayo, jamani, hapo zamani za kale Miti ilienda kutaka kutawaza mfalme, mti mmoja uwe mfalme juu yao. Ndio story inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikauendea mzeituni, ikawaambia wewe ututawale. Mzeituni akasema hapana, mimi naachaje kutoa mafuta ambayo kwayo wanadamu wanafurahi na Mungu anafurahi, halafu nije kuyongayonga juu ya miti. Kuona mzeituni umekataa, ikauendea nini tena? Mtini. We mtini njoo ututawale. Mtini akasema mimi natoa matunda mazuri, watu wanafurahia matunda yangu, niache kutoa matunda mazuri matunda yangu nije kuyongayonga juu ya miti. Ona mtini umekataa, akaenda kwa mzabibu. Mzabibu wewe njoo utawale juu yetu. Mzabibu anasema divai ninayotoa ni shughuli kubwa, siwezi kuacha nikaja kwenye mambo mengine. Divai hii inashughulisha, inafurahisha Mungu na wanadamu, na achaje kutoa divai halafu nianze kuyongayonga juu ya miti? Miti kaona sasa wenye sifa wameisha, amebakia mmoja anaitwa mwiba. Kaenda kwa mwiba, ye mwiba, tukupake mafuta ututawale. Mwiba kasema hapo mmenifikisha. Haleluya. Mwiba kasema hapo ndio mahali pangu. Mwiba ukasema tukubaliane kwa jambo moja, mkitaka kweli, kama mnamaanisha ni watawale, mniahidi kwamba mimi ndio nitakuwa kivuli chenu na burudiko lenu, kwa sababu nitawatia kivuli, kwa sababu mimi nina kivuli. Lakini mti wa miiba wenyewe unajielewa, hauna kivuli, na miti naye inaelewa hapa hakuna kivuli. Lakini miti ikakubali, ikaupaka mafuta mwiba, mwiba ukaanza kutawala. Sasa huyu kijana Yotham anawaambia watu wa Shekemu, anawaambia hicho mlichofanya, huyo mliomweka hapo atageuka, atakuwa mwiba kwenu. Sasa ukitaka kuelewa nini kilifuata, endelea kusoma story kule mbele, utaelewa. Lakini ujumbe nilionao katika siku ya leo ni tabia ya mwiba. Miti yote ilionyesha inajua kwa nini ipo, inajua ipo kwa ajili ya nini. Mungu ameiumba kwa ajili ya nini? Mungu alipoiumba anataka kupata nini kwao? Na miti ile ikawa inazingatia, miti ile aondoka kwenye kusudi Mungu aliyoniwekea. Siwezi nikaanza kutumikia kusudi tofauti na kusudi ambalo kwalo Mungu ameniweka. Kadhalika na mzabibu, na ukasema shughuli yangu ni divai, siwezi kufanya shughuli tofauti na divai, wala siko tayari kuhama kwenye shughuli yangu ya kutoa divai nianze kufanya shughuli nyingine ya kutawala miti. Mimi shughuli yangu ni divai. Tena ukasema shughuli yangu ni matunda, watu wanakula matunda kwangu, siwezi nikaacha kutoa matunda nikaanza kushughulika na vitu vingine ambavyo Mungu hajaniumbia kuvifanya. Lakini mwiba, tabia ya mwiba, mwiba unahamahama. Haleluya! Mwiba haujui kwa nini upo, na hata kama unajua haujui kuheshimu kwa nini upo. Mwiba haujui kanuni za kuishi kwake, haujui unaishi kwa nini, na hata kama unajua hauzingatii mipaka yake, hauzingatii kwamba mimi nipo kwa ajili ya hili na si lingine. Mwiba haujui kwamba kazi yangu ni hii, nafanya hii peke yake, unataka na zingine zisizohusu.
Tunakwenda pamoja. Na matokeo yake, kwa sababu umefanya jambo si lake, mwiba hauwi baraka. Wangapi walioshawahi kukuta mwiba umekuwa baraka? Mwiba hauna uwezekano wa kuwa baraka. Mwiba shughuli yake ni maumivu. Haleluya. Mwiba kila mahali ulipo, ukikutana na mtu unampa maumivu. Kutana mnyama unampa maumivu. Mpaka Yesu akautolea mfano, hata mbegu ikiusogelea haina uwezo wa kuzaa tena, kwa sababu mwiba una kitu kinaitwa udanganyifu. Jina la Yesu libarikiwe. Mwisho ni maumivu. Sasa watu wa Mungu, hili neno nataka niseme na kila mtu, na mimi naomba Mungu akusaidie uwe na masikio ya kusikia leo katika jina la Yesu. Mungu amjalie kila mmoja masikio ya kusikia. Unajua Mungu amekuweka kwenye kanisa kwa kusudi. Tumikia hilo. Uko kazini, Mungu ile kazi aliyokupa na watu waliokupa kufanya kazi nao, kuna kusudi. Kwa nini amekupa hao na uko na hao? Kuna kusudi. Mungu amekuweka kama naimba kwaya, amekuweka kwaya, kuna kusudi. Kwa nini uko kwenye kwaya hiyo? Kuna kusudi. Mungu amekupa biashara fulani, kuna kusudi. Kwa nini amekupa biashara hiyo? Kuna kusudi. Mungu amekupa wazazi, kuna kusudi. Kwa nini amekupa wazazi wako ndio hao? Kuna kusudi. Kwa nini wazazi wako ni hao? Kuna kusudi. Kuna kusudi kwa nini mke wako ni huyo na sio mwingine? Kuna kusudi. Kuna kusudi kwa nini mume wako ni huyo? Kuna kusudi. Kuna kusudi. Kuna kusudi kwa nini mchungaji wako ni huyu, yani huyu sasa. Kuna kusudi. Kuna kusudi kwa kila jambo, mahali ulipo, namna ulivyo na vitu ulivyo navyo. Kuna kusudi. Kuna kusudi. Ukiwa mzeituni utaelewa kuna kusudi. Hakuna kitakachokuondoa kwenye hilo kusudi. Ukiwa mtini utajua kuna kusudi na hakuna kitakachokuondoa kwenye hilo kusudi. Ukiwa mzabibu utajua kusudi. Kwa nini una kitu ulicho nacho? Kwa nini uko ulipo? Kwa nini uko ulivyo? Na nira vizuri. Kwa nini uko ulivyo? Kwa nini una ulicho nacho? Chaweza kuwa mali, chaweza kuwa kipawa, chaweza kuwa tabia, vyovyote vile. Haleluya. Kwa nini una ulicho nacho? Kuna kusudi. Kuna kusudi. Kwa nini upo hapo ulipo? Kuna kusudi. Kuna kusudi. Kwa nini wanaokuzunguka ni hao? Kuna kusudi. Kuna kusudi. Kwa nini wanaokuzunguka ni hao? Kuna kusudi. Na mitini ikajua kusudi, ikasema najua nilichoitiwa, najua Mungu alichonipa, najua kazi Mungu aliyonipa, najua nilichoumbiwa. Akasema siachi kwenda kwenye vitu vingine. Mzeituni ukasema kadhalika hivyo, mzabibu nao ukasema hivyo, lakini mwiba hiyo kanuni hauna, mwiba hiyo nidhamu hauna. Haleluya. Wakati mwingi tumejiuliza, watu wengi wamejiuliza, kwa nini nakuwa kama sina uwezo wa kukaa vizuri na watu wengine? Kwa nini ikiwa kanisani haya na haya yanatokea?
Kwa nini kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu hili na hili linakuwa hivi? Kwa nini kazini hili na hili linakwenda hivi? Nataka niwaambie jibu, tabia za mwiba. Ukishaanza kuacha kusudi, utaanza kuchoma watu na watu wataanza kupiga kelele. Sasa hicho unachokiona, si hawanipendi, si hawanifanyije, si ni lile, ni watu wanapiga kelele, kuna miiba inafanyaje? Ambia jirani yako usiwe na tabia za mwiba. Utachoma mmeo, utachoma mkeo, utachoma washirika wenzako, utachoma waimbaji wenzako, utachoma rafiki zako, utachoma wafanyabiashara wenzako, utachoma kila mahali. Wewe unadhani watu unaokutana nao ndio wana matatizo, kumbe wewe mwiba. Ni nani amewahi kuchomwa na mwiba asipige kelele? Sasa kwa nini unataka kuchome watu halafu wasiseme? Nani aliwahi kuchomwa na mwiba asipige kelele? Nani aliwahi kuchomwa na miiba asilalamike? Unashangaa kwa nini mmeo analalamika, mkeo analalamika. Kwa nini asilalamike? Unashangaa kwa nini washirika kanisani wanakulalamikia? Kwa nini wasikulalamikie? Unashangaa kwa nini kazini wanakulalamikia? Kwa nini wasikulalamikie? Nani achomwe na miiba asilalamike? Nani achomwe na miiba asilie? Haleluya. Nimesema maneno haya, mwenye masikio yasikie. Una uwezo wa kukaa vizuri na watu, una uwezo wa kufurahiwa na watu, unaweza kukaa na maisha ya utulivu, lakini acha tabia za miiba. Acha tabia za miiba. Usiwe na sifa za miiba. Sifa za miiba ni kuacha yanamhusu, anaenda kufanya yasiyomhusu. Kuacha kuongea yanayomhusu, anaenda kuongea yasiyomhusu. Kuacha kuhudumia wanaomhusu, anaenda kuhudumia wasiomhusu. Kuacha kusikiliza yanayomhusu, anaenda kusikiliza yasiyomhusu. Kuacha kuwepo panapomhusu, anaenda kuwa pasipomhusu. Kwani usichome watu huko? Hivi wewe, ngoja nikuulize, ulishawahi kutembelea mtu, mmeandaana kabisa utakaa siku mbili halafu tarudi, halafu kapiga wiki? Ulishawahi kuona macho ya mwenyeji wako yanavyokuwa baada ya siku ya 4? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejiandaa kukupokea siku mbili, wewe ukapiga 7. Wewe angalia tu siku ya 4 unaanza kuelewa ugeni umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishakuwa mahali usipotakiwa kuwa, utakuwa mwiba. Ukishaanza kutenda usiotakiwa kuyatenda, utakuwa mwiba. Ukishaanza kuongea usiotakiwa kuyaongea, utakuwa mwiba. Ukianza kuwaza usiotakiwa kuyawaza, utakuwa mwiba. Haleluya. Ukishaanza kwenda usipotakiwa kwenda, utakuwa mwiba. Ukishaanza kutazama usiotakiwa kuyatazama, utakuwa mwiba. Kuna mtu kwa namna fulani utamchoma tu. Umenielewa ninachosema? Yaani ukishaanza kuondoka kwenye makusudi, kuna mtu utamchoma. Na mara nyingi tumezoea tukichoma watu wakapiga kelele, Tunaanza kuwashitaki, kuwalaumu, kuwanung'unikia, kuwaombea vibaya. Tunadhani wao ndio wabaya, kumbe maumivu ya miiba. Sema maumivu ya miiba. Haleluya, haleluya. Mimi sijui mwiba una kazi gani, lakini una kazi. Ndio, usingekuwa na kazi Mungu asingeumba. Haleluya. Pengine kazi zake hatuzioni kwa urahisi, lakini lazima zipo, ndio maana upo. Lakini mwiba ukiacha kazi ile, hata kama kazi yake ni kuchoma na kuumiza, unatakiwa kuumiza adui. Ukihama ukaanza kuumiza ndugu, umeacha kazi yake. Mtu huyo huyo ukimuumiza shetani hakuna matatizo, lakini mtu huyo ukiumiza watu wa Mungu tatizo limetokea. Mtu huyo huyo ukiumiza shetani hakuna shida, lakini mtu huyo ukiumiza mke wako shida iko. Tumeelewana vizuri? Haleluya. Kuna amini hata mwiba kuna vilivyokusudiwa kuchoma, lakini sio watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naomba, sina mahubiri marefu, nataka kila mtu ajichunguze. Bado uko kwenye kusudi kweli? Hivi unavyoishi, unavyoongea, unakokwenda, unavyosikiliza, hivi kweli ndio Mungu anataka kuyasikilize? Ndiko ulitakiwa kwenda, ndicho ulitakiwa kusema? Hivi hakuna watu kwa sababu ya wewe kutokuwa kwenye makusudi yako, kuna watu wanaumia kwa sababu unawachoma. Hakuna watu wanalia kwa sababu unawachoma. Hakuna watu wanakata tamaa kwa sababu unawachoma. Haleluya. Hakuna watu wanavunjika moyo kwa sababu unawachoma. Si mara zote watu wakikulalamikia wao ndio wana makosa. Kuna nyakati zingine wamechomwa. Umeelewa vizuri? Si mara zote watu wakikunyoshea kidole wao ndio wana makosa. Kuna wakati mwingine wamechomwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna wakati mwingine wamechomwa. Naomba katika Roho Mtakatifu kila mtu asirushie ujumbe huu kwa mwingine. Kila mtu ajitazame, hivi kunawezekana kuna namna nakuwa mwiba? Hivi kuna namna naweza nikawa mwiba kwa rafiki zangu? Hivi kuna namna naweza kuwa mwiba kwa wazazi wangu? Hivi kuna namna naweza kuwa mwiba kwa waumini wenzangu kanisani? Hivi kuna namna naweza kuwa nimekuwa mwiba kwa watenda kazi wenzangu? Haleluya, haleluya. Na ili ujipime hivyo, jipime hivi, mimi niko kwa ajili ya nini? Hivi hilo ambalo mimi niko kwa ajili ya hilo ndilo nalofanya?
Amina.
Hivi mimi napaswa kusikiliza nini na kwa nani?
Amina.
Hivi hicho ninachopaswa kusikiliza na yule ninayepaswa kuwa namsikiliza ndiye ninayemsikiliza, na hicho ninachopaswa kusikiliza ndicho ninachosikiliza? Haleluya.
Amen.
Hivi mimi naongeaga nini na kina nani?
Amina.
Ukishaondoka kwenye jambo ambalo ndilo lilikuwa kusudi, haitaepukika. Kuna watu watachomeka, kuna watu wataanza kuhisi maumivu, maana umeshakuwa mwiba tayari.
Kisha acha kusudi, kisha hama, kisha anza kufanya sio kupasa, si salama. Kuna watu wataumia, kuna watu watapiga kelele, kuna watu watakosa raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwiba ule Abimeleki, endelea kusoma yale maneno. Hapakuwahi kutokea utawala mzuri baada ya kumtawaza yule na kuwa ndugu zake, kwa sababu aligeuka kweli kuwa mwiba. Mizeituni ilikataa kutawala, mitini ikakataa, zabibu zikakataa, mwiba ukakubali, na kweli ukawa mwiba. Haleluya! Vyote vilikataa kutawala, mwiba ukakubali kutawala, na kweli walikutana na mwiba. Kisha acha kinachokuhusu ukafanya kisichokuhusu, utakuwa mwiba tu. Naomba kila mmoja akiwa amejitazama, na kama kweli katika dhati ya moyo wako unajiona kama ulishakuna hama makusudi, ulishaanza kuwa unakuwa nje ya makusudi, na wakati mwingine ulidhani ni sawa, ulishaanza kuwa hausimami kwenye ulioyaitiwa, unaanza kushughulika na usioitiwa. Ulioitiwa si unaoshughulika nayo. Nitapenda kuomba na watu waliojiona, kwa sababu kwa vyote vile ukijiona hivyo unaweza kujua au ukawa hujui. Na mahali pengine pia ambapo umekuwa mwiba ulishajihesabia haki, ukadhani wale wengine ndio miiba. Kuna maeneo ulishajihesabia haki ukadhani yule mwingine ndio mwiba, kumbe wewe ni mwiba pia. Naomba wote waliojiona, naamini neno hili limekuja kwa sababu kuna neema ya kutusaidia tukahama kwenye tabia za miiba, tukahama kwenye sifa za miiba, kwa sababu kuna watu wameshaumia kwa miaka ambayo tumeishi tukiwa miiba, na hakuna anaweza kujitambua ni mwiba. Sifa zote hizi, labda mlevi anaweza kujua ni mlevi, ijapokuwa hatakubali ukimwambia, lakini anajua. Lakini kwa mfano mwenye kiburi hawezi kujua kama ana kiburi. Ni vigumu mwenye kiburi kujua na kiburi. Wengine ndio huwa anaona huyu ana kiburi. Haleluya. Mtu asiye mnyenyekevu hawezi kujua kama sio mnyenyekevu. Lazima wengine ndio wanaona huyu sio mnyenyekevu. Mtu anayejihesabia haki hawezi kujua kama anajihesabia haki, ila wengine ndio wanaweza kumwambia wewe unajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba kila mmoja kwa kadri ambavyo Roho wa Mungu anamsema naye kupitia ujumbe huu, najua anataka kutusaidia. Najua tunaweza tukafanyika baraka. Hata uliwahi unajiona kama kila mahali wewe unaweza kuonekana kama tatizo, leo inaweza kuwa siku yako ya kwanza ya kuwa baraka, na ukaishi kama baraka, ukatembea kama katikati ya watu kama baraka, ukawa kwenye kanisa la Mungu kama baraka, ukawa nyumbani kwako kama baraka, ukawa kazini kwako kama baraka, ukawa kwa partners wako wa biashara kama baraka. Unaweza ukawa baraka kutokea leo katika jina la Yesu. Usiwe mwiba, usiwe mwiba.
Na usijihesabie haki. Nimesema kujihesabia haki ni jambo ambalo si kila mwenye nalo hawezi kuligundua. Kwa wakati mwingine unakwenda kwa Mungu kwa unyenyekevu, unamwambia naweza nisijue kama najihesabia haki, lakini Mungu wewe unayenijua na kuona kama najihesabiaga haki mahali sistahili, naomba nitengeneze. Kampa Mungu fursa ya kukutengeneza, hata kama wewe mwenyewe kuna huoni kama unajihesabia haki, lakini Mungu lazima atakuwa anaona na atakutengeneza.